So tuko hapa kwenye mlima huu wa maombi
So we are here in the prayer mountain,
na tunaamini Yesu yuko pamoja na sisi.
and we believe Jesus is with us.
Amina.
Amen.
Kitu ambacho Mungu amenipa neema usiku wa leo kujifunza
What God has given me the grace to learn
ni kitu kinachoitwa, alinisemesha kwa Kiingereza na mimi nitasema kwa Kiingereza,
is what I called what God given me in English, and I will speak it in English.
Holy Spirit, the mark of intimacy.
ROHO MTAKATIFU, alama ya ukaribu.
Holy Spirit, the mark of intimacy.
ROHO MTAKATIFU, alama ya ukaribu.
Intimacy with God.
Ukaribu na Mungu.
Ziko njia nyingi za kutengeneza ukaribu na Mungu
There are many ways to make yourself close to God,
na zinafundishwa tofauti tofauti,
and they are taught different, different ways.
lakini njia hii ya leo ni ya pekee
But this one is unique,
na tutaenda kujifunza na tutaenda kupractice.
and we shall learn and we are going to practice it.
Somo lolote la kiroho lazima liwe na pati mbili.
Any spiritual teaching must have two parts.
Kuna sehemu ya theory na kuna sehemu ya practical.
There is a theoretical part and also the practical part.
Sehemu ya kufundisha kama naofundisha, lakini kuna sehemu ya kudhibitisha kile tunachofundisha.
The area that we teach like the way I'm teaching, but also there is an area of confirming that which we teach is open.
Ni wazi hakuna mtu yeyote anaweza akakaa karibu na Mungu ama akawa karibu na Mungu na maisha yake yakabaki kawaida.
There's no one who can be close to God or can be very close to God and their life remain the same.
Haiwezekani.
It's impossible.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
But God has revealed this by the Spirit,
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
because the Spirit searches all, even mysteries of God.
Si kama umeona hilo andiko.
Have you heard that?
Uko pamoja na mimi?
Are we together?
Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
It says, but God has revealed to us by the Spirit.
Rudia nyuma yangu, sema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
But God has revealed to us through Spirit, because the Spirit searches all things, even the things of God.
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. It's simple.
Ni rahisi.
You cannot master God
Huwezi kumpata Mungu
out of the influence of the Holy Spirit.
nje ya unuvio wa Roho Mtakatifu.
Andiko hili linasema Mungu mwenyewe ametufunulia sisi kwa Roho.
The scripture says God himself has revealed this to us through Spirit.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Roho huchunguza vyote, hata mafumbo ya Mungu.
Because it's the Spirit searches all things, even mysteries of God.
Ni tafsiri ya wazi kwamba Roho anamjua Mungu, na huyu Roho huwafunulia wale wanaotaka kutembea na Mungu.
It's open that the Holy Spirit knows God, and this Spirit reveals those who want to walk with God.
So mtu akitaka kukaa karibu na Mungu ama kutembea na Mungu, lazima ajue namna ya kutembea na Roho Mtakatifu.
So if one to want to be close to God or to walk with God, he must know how to walk with the Holy Spirit.
Mwanadamu akimpata Roho Mtakatifu akajua namna ya kutembea na Roho Mtakatifu, tayari amefanikiwa kuwa karibu na Mungu.
When a man gets Holy Spirit and knows how to walk with Holy Spirit, already he has succeeded to be close to God. He has succeeded to have fellowship with God.
Amefanikiwa kuwa na ushirika na Mungu. Tumefunuliwa.
These are revealed.
Kwa nini?
Why?
Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
But God has revealed to us through Spirit, because the Spirit searches all things.
Maana Roho huchunguza yote. Amesema yote.
It says the Holy Spirit searches all.
Inamaanisha yote.
That means all.
Sema yote.
All.
Yaani hapa anaanza moja, yote.
It begins to all.
Anapomaanisha yote ni pamoja na mfumo wa maisha yako.
When it means all, it includes the system of life.
Akimaanisha yote anasema na hata mafumbo ya nani?
It says even those things of God.
Hakuna mwanadamu ambaye ni fumbo mbele ya Roho Mtakatifu.
There is no man who can be a mystery before Holy Spirit.
Hii wataelewa sana wanaotabiri. If we want your details, we simply involve Holy Spirit.
Tukitaka kupata taarifa zako, tunamruhusu tu Roho Mtakatifu.
Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hujua yote.
Why? Because Holy Spirit knows all.
Sijui kama unanisikiliza.
Do you hear this?
Anajua yote.
He knows all.
Yote. Yaani tunamaanisha yote.
All. What we mean is all.
Juu ya masomo darasani, juu ya uchumi, juu ya huduma.
About your school, about your finances, about your ministry.
Sema yote.
Say all.
Barikiwe.
Be blessed.
Anajua yote.
He knows all.
Anasema Roho hujua.
He says, Holy Spirit knows all.
Lakini anahama anasema kama yote hujarizika, hata mafumbo ya Mungu.
But he says, even the mysteries of God.
Mwambie jirani yako yote.
All.
Mwambie yote.
All.
Hapa nikisema yote watu hawanielewi.
When I say all, people don't understand.
Nasema yote.
I mean all.
Yote.
All.
Anajua yote.
He knows all.
Roho huyajua yote.
The Spirit knows all.
Yaani kama yote hujaelewa, Roho anajua hata mafumbo
If you don't understand, Holy Spirit knows even the mysteries, mystery of God.
ya Mungu. Kwa hiyo hata Mungu akikubana, Roho anaweza kukusaidia.
So even when God corners you, Holy Spirit can help you.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaniuliza mtumishi, Mungu atanibanaje?
You'll ask me, evangelist, how can God corner me?
Mungu anabana watu.
God corner people.
Alimbana Musa.
He cornered Moses.
Na bahati nzuri Musa naye alikuwa na roho wa Mungu.
Good thing. Fortunately, Moses had the Spirit of God.
Watu wa Agano la Kale Mungu alikuwa anakuja, Roho Mtakatifu anakuja juu yao.
In the Old Testament, Holy Spirit came upon people.
Siku moja Mungu akaanza kumbana Musa.
One day, God cornered Moses.
Anamwambia Musa, sikiliza, naua wote, naanza kizazi na wewe.
He says, Moses, listen, I kill all. I start a new generation with you.
Kama ingekuwa ni mimi, ninarukaruka, natoa hadi sadaka ya shukrani.
If it were me, I would jump up and down. I also given the thanksgiving offering.
Lakini Musa kwa sababu ana roho wa Mungu, akagundua hili ni fumbo hili.
But Moses, because he had the Spirit of God, he discovered that is a mystery. It's impossible.
Haiwezekani watu uliowapenda, uliowatoa huko, eti uje uwaue, uanze kizazi na mimi.
The people you loved, people took from Egypt, and now you kill them. You start a new generation.
Musa akasikiliza katika roho, akagundua hili ni fumbo.
Moses listened to the Spirit. He discovered, this is a mystery.
Hivi unajua kwa nini?
Do you know why?
Hivi Mungu anauaje Waebrania alafu anakuja kuzaa na Musa aliyemuoa Muethiopia?
How can God kill the Hebrews? And he come to have children with Moses, who married an Ethiopian. Trap.
Hivi wewe unajua kwamba kuna wakati Mungu anaweza kukutega?
Do you know sometimes God can trap you?
Je, unaponaje?
How do you get out of it?
Unajueje?
How do you know that?
Unavukaje?
How do you get over?
Kama huna Roho Mtakatifu?
If you don't have Holy Spirit, Roho Mtakatifu, ukaribu ni alama ya ukaribu na Mungu.
Holy Spirit, the intimacy, the mark of the intimacy with God. Kama huna Roho Mtakatifu na hujajifunza namna Roho Mtakatifu anaweza kutunzia ukaribu na Mungu,
If you don't have Holy Spirit and you have not known how Holy Spirit can keep your intimacy with God, it means you don't know God yet.
ni tafsiri ya wazi bado hujamjua Mungu. Mbarikiwe.
Be blessed.
Kumbe nikiwabadilishia mazingira mnakaa vizuri. Sawa sawa. Haleluya.
Amen.
So Roho Mtakatifu anasema Roho hutufunulia
Hivyo Holy Spirit, it says Holy Spirit, it reveals to us all.
yote. Yaani kama hayo yote hujaelewa, anasema hata mafumbo ya Mungu.
If you don't know all this, all, it says even the mysteries of God.
Hata mafumbo ya Mungu.
Even the mysteries of God.
Sisi wengine ni matokeo ya Roho Mtakatifu kwa sehemu ajabu.
Some of us is the result of Holy Spirit.
Sisi wengine Roho Mtakatifu alitusaidia hadi shule.
Holy Spirit helped us even in school.
Form 5, form 6, chuo mwaka wa kwanza, wa pili mpaka wa mwisho.
From 5, from 6, in university, first year, third year, third year.
Kuna wakati unamkaribisha Roho Mtakatifu.
Sometimes we invite Holy Spirit.
Hebu niambie nini kinafuata?
Holy Spirit, tell me what is coming next.
Na Mungu akatuvusha akatusaidia.
And God helped us.
Roho Mtakatifu, alama ya ukaribu na Mungu.
Holy Spirit, the mark of intimacy with God.
Roho Mtakatifu, alama ya ukaribu na Mungu.
Holy Spirit, the mark of intimacy with God.
Roho Mtakatifu, alama ya ukaribu na Mungu.
Holy Spirit is the mark of intimacy with God.
Roho Mtakatifu, alama ya ukaribu na Mungu.
Holy Spirit, the mark of intimacy.
So kuna vitu vingine Mungu anaweza kukuambia juu ya watu, wewe ukawa unavifurahia tu, Bwana aliniambia, amenionyesha, anakushangaa.
So God will be showing you some things. You are happy that God is showing some things and go surprised.
Hivi umewahi kufikiria kweli Mungu anamwambia eti Musa naua wote naanza na wewe?
Have you ever imagined that God is telling Moses, I'm killing everyone and begin a new nation with you?
Na kama Musa angekuwa na hizi akili zangu au za kwako
If Moses had the mind of mine or yours, and he did not have the Holy Spirit,
na ana roho wa Mungu vizuri, hey, unaambatanisha na sadaka nono, unasema kizazi changu kimempendeza Bwana,
you connect with a very good offering. He said, my generation has pleased God.
mimi nimepata kibali kwa Mungu.
I've received favor before God.
Musa akasikiliza, akagundua kuna mafumbo hapa.
Moses listened. He discovered there is a trap somewhere.
Tena anajua kabisa hii ni mafumbo.
And he knew this is a trap.
Hii ni mafumbo.
This one, mystery.
Kuna saa Mungu atakupongeza, lakini kumbe ni mafumbo.
Sometimes God will congratulate you, but that is a mystery.
Wewe unaona unasema amenipongeza, ameona kazi yangu.
You live and say, God has appreciated me, have pleased with my job.
Yaani kumbe anakuangalia namna kamoyo kako kalivyoinuka.
But God is looking at the way your heart is exalted.
Maana anajua ukoo wenu mzima unapenda sifa.
Because you know you are all clan want to be praised.
Yaani kizazi ulichotoka chote, yani wakisifiwa.
The generation you come from when you are praised,
Na anajaribu kuangalia ile spirit bado unayo
and is trying to see if that spirit you still have it or not.
Kama aliwapitisha Israeli miaka 40 jangwani
If it took them 40 years in the wilderness So as to test them.
ili Awajaribu. Na Israeli wanapita hata hawajui eti.
And those guys were passing through not knowing.
Wanaenda huko wanatembea, wala hawajui kama ni Mungu anawajaribu.
They are going here and there. They are going, they don't know God was testing them.
Wao wanaenda tu.
They were moving around.
Wengine wanafia njiani, wanaendelea na safari.
Some of them died on the road, but they died and continued.
Lakini Mungu anawajaribu.
But God was still testing them.
Roho ametufunulia sisi.
Holy Spirit has revealed to us.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Roho anajua yote.
Because the Spirit, He knows all.
Yote.
He knows all.
Roho anajua yote.
The Spirit knows all.
Yaani inamaanisha yote.
That means all.
Yote.
All.
Maisha ya mwilini yote.
All the life, all.
Anajua yote.
Spirit knows all.
Namaanisha yote.
I mean all.
Maisha ya kiroho yote.
Spiritual life, all.
Kwa hiyo kama una maswali hapo, find Holy Spirit.
So if you have questions, then mtafute Roho Mtakatifu.
Find him.
Mtafute Roho Mtakatifu.
He is answer of those questions.
Yeye ndio majibu, ndio majibu wa maswali yako.
Sasa anamuoa nani? Roho anajua.
Oh, what am I going to marry? Holy Spirit knows that.
Sasa anaolewa na nani hapa?
Who is going to marry me here?
Roho anajua.
Holy Spirit knows.
Roho huyajua yote, hata mafumbo ya Mungu.
Holy Spirit, He knows all, even the mysteries of God.
Hapo ndio kuna msingi.
That's where we have the foundation.
So Holy Spirit is a mark of the intimacy with God.
Hivyo Roho Mtakatifu huyu ni alama ya ukaribu na Mungu.
Twende tu. Alama ama namna Roho Mtakatifu wasaidia watu kutembea na Mungu.
The way Holy Spirit help people to walk with God.
Namba moja, Roho Mtakatifu hutufundisha.
One, Holy Spirit teaches us
Kwa njia tu ya kutufundisha
by teaching us about God, about everything that is about God.
juu ya Mungu, juu ya kila kitu kinachohusiana na Mungu, basi tumefanikiwa kuwa karibu na huyo Mungu na kutembea na Mungu.
Then we have succeeded to be close to that God and to walk with God.
Roho Mtakatifu hutufundisha.
Holy Spirit teaches us.
Kama ni msomi mzuri wa Biblia,
If you're a good reader of the Bible, hallelujah.
haleluya, msomi mzuri wa Biblia sio kusoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo kama no, no.
If not the reading from Genesis to Revelation,
Anyway, kama unasoma Biblia utagundua Yesu alipokaa na mitume 12
if you read the Bible, you will come to know that when Jesus lived with the 12 disciples, it came a point he wanted to leave.
alifika mahali anataka kuondoka, akasema bado ningali nina mengi ya kuwaambia,
He said, I still have a lot to tell you.
lakini nikiwaangalia hivi sioni kama mnaweza kustahimili,
But as I look at you, I don't see that you can really host all this.
wala muda hautoshi,
And the time is not enough.
hautoshi kumaliza yale ambayo ninataka kuwaambia, lakini naenda nitawaachia, na Baba atamtuma Roho Mtakatifu
The time is not enough to finish all that I want to tell you. But I am going and I'll lift you. And God will send His Holy Spirit who will teach you all, who will instruct you.
ambaye atawafundisha yote, atawaelekeza yote. Yesu mwenyewe aliona pamoja amewafundisha mitume,
Jesus saw, although he taught them, but still these disciples
lakini bado hawa mitume hawakuwa wamemaliza wala hawakuwa na stamina
did not finish. They did not have that stamina
ya kuendelea mbele na kuyaelewa yale.
to continue on and understand those things.
Hasa wewe unakuja kanisani kila siku,
You are coming to church every day.
tunaweza tukaongea tukakesha mpaka asubuhi, tukakufundisha miaka mitano, consistent teaching, but it is not enough.
We can be talking. You can be until morning. We can teach you for 5 good years. Kabisa kwa kudumu. Lakini haitoshelezi bado.
Ndio maana ukapewa roho utakayetembea naye, uwe naye ofisini, uwe naye nyumbani, uwe naye sehemu yoyote.
That's why we are given the Holy Spirit to work with, to be with him in the office, at home, everywhere.
Yesu aliona mitume haijatosha.
Jesus saw to disciples that time was not enough.
Kwa nini wewe?
Why about you?
Sio kama una mtu ananielewa hapa.
Do you understand?
Yesu aliona kwa mitume bado, anasema ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kustahimili.
Jesus saw to disciples that was not yet. He said, he still have a lot to teach you. But you cannot, if you have Holy Spirit, even the
Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata desa ambalo nitaliachia hapa, ambalo haujalielewa, ukifika nyumbani yule roho huwa anaanza tuition.
teaching I'm going to release now at home, the Holy Spirit start again to teach you, remedial teaching.
Unashangaa tu ghafla kitu ambacho ulikuwa hujakielewa.
You are surprised suddenly that which you do not understand.
Nimehubiri hapa mpaka nikakwambia ruka juu, unasema naruka tu lakini sijaelewa.
I've preached here until I tell you jump up and down. You jump, you say, okay, I just jump, I don't understand.
Sema amina, unasema amina, lakini hapo evangelist wewe uko mwenyewe.
Say amen. You say amen, but you say evangelist, you are alone.
Lakini Roho Mtakatifu akiwa na wewe nyumbani, ofisini, kwenye gari lako, sehemu yoyote, anakuwa yuko pale kuendeleza mafundisho.
But the Holy Spirit, if he's with you at home, In your office, in your car, wherever you are, this is, Holy Spirit is there to continue the teaching.
Nasema Roho Mtakatifu alama ya ukaribu na Mungu.
I'm saying, Holy Spirit, the mark of intimacy with God.
Nataka kuwa karibu na wewe Mungu.
I want to be close to you, God.
Nataka kutembea na wewe.
I want to walk with you, God.
Nataka kusimama na wewe.
I want to stand with you.
Nataka unitumie.
I want you to use me, God.
Nataka sijui nini.
I want so and so, God.
Roho Mtakatifu ni alama.
Holy Spirit is a mark.
Ukiona mtu anaweza kumsikia Roho Mtakatifu,
When you see someone who can hear Holy Spirit, who can hear the voice of Holy Spirit, but again, he can obey Holy Spirit.
anaweza kuisikia sauti ya Roho, lakini pia anaweza kutii Roho Mtakatifu, manake ni mtu aliyefanikiwa kuwa na Mungu.
That is the person who has succeeded to be with God.
Watu hawajanielewa hapa.
People don't understand here.
Haujasoma maandiko yanasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu.
The scripture says, those who are led by the Spirit, how those are the children of God.
Hajasema watoto ndio wana.
Don't say they are the children are.
Tafsiri yake ni nini?
What it means?
Tafsiri yake tayari wana ushirika
It means they have fellowship with God.
na Mungu. Roho Mtakatifu alama
Holy Spirit, the mark
ya ukaribu na Mungu.
of intimacy with God.
Roho Mtakatifu alama ya ukaribu na Mungu.
Holy Spirit, the mark of intimacy with God.
Roho Mtakatifu alama ya ukaribu.
Holy Spirit, the mark of intimacy.
Na namna gani Roho Mtakatifu anatusaidia kuwa karibu na Mungu?
How Holy Spirit help us to be close to God.
Moja, hutufundisha, hutufundisha, hutufundisha.
One, teaches us, teaches us, teaches us not only things of the Spirit.
Sasa si tu mambo ya kiroho. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kila somo.
Holy Spirit is a teacher of every subject.
Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kila somo.
Holy Spirit is the teacher of every subject.
Hakuna eneo utamweka
No area you can involve him that he has nothing to contribute.
asiwe na la kusema. Alipoingia kwa kina Petro ambao walikuwa si wasomi, na sifa ya kina Petro maandiko yanasema walikuwa ni watu wasio na elimu, alafu wasio na maarifa.
When he got into Peter, who were not educated, and the good thing about these people that were saying, these were people who were not educated and the people who lacked knowledge.
Roho Mtakatifu alipoingia ndani yao, hawa majamaa kila eneo walionekana ni wanang'aa, walionekana wana nguvu.
But when Holy Spirit was with them, these people, every area, they were seen, they were shining. They were seen, they had power.
Roho Mtakatifu si tu atakufundisha kunena, si tu kwamba atakufundisha haya mambo ya kiroho unayoyaona.
Holy Spirit will not only teach you to speak in tongues, will not only teach you things of the Spirit that you say.
Ndio maana ana ndani yake kuna vitu vingi.
That's why inside of him there are a lot of things.
Ndani ya Roho Mtakatifu kuna hekima.
In Holy Spirit there are a lot of things. There is wisdom.
Hekima ni sehemu yake.
Wisdom is part of Holy Spirit.
Maarifa ni sehemu yake.
Knowledge is part of it.
Kumcha Mungu. Leo nitakuonyesha hapa.
Fearing God, I'll show you today.
It is very difficult for a man to live a holy life out of Holy Spirit.
You know, ni ngumu sana kwa mtu kuishi maisha ya utauwa nje ya Roho Mtakatifu.
It is Holy Spirit inspire men to live holy life.
Ni Roho Mtakatifu ambaye anavuvia watu kuishi maisha matakatifu.
Ni Roho Mtakatifu huwa anawashawishi, anawasukuma, anawavuvia watu kuishi maisha matakatifu.
Is Holy Spirit who is inspiring people, is pushing people, is inspiring people to live holy life.
Na ukiwa naye huyu,
And if you have Holy Spirit,
you cannot struggle.
huwezi ukapambana.
Roho Mtakatifu hutufundisha.
Holy Spirit teaches us.
Kwa kutufundisha juu ya Mungu, tunakaa karibu na Mungu, tunamjua Mungu.
By teaching us about God, we get close to God. We know God.
Na maandiko yanasema na uzima
And the Bible says, and the everlasting life is this.
wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
They should know you, God, the only God, and the true God, and Jesus Christ, whom you sent.
Ni wazi kabisa wote tulioko hapa,
Openly, all of us here,
ile tu ya kwamba umemjua Mungu kupitia Yesu Kristo, uko kwenye njia salama.
the fact that you know God through Jesus Christ, you are in the safe area.
Nisikilize, kuna watu wanamjua Mungu na wanakiri Mungu, lakini sio kwa njia ya Yesu, na wala hawako tayari kusema kwamba kuna shida.
Listen, some people know God and confess God, but not through Jesus Christ. But they are not ready to say that there is a problem.
Wao wanaamini na wao wanamjua Mungu, lakini sio kwa njia ya Yesu.
They believe they also know God, but not through Jesus.
Lakini ukimjua Mungu kupitia Yesu Kristo, manake umejua njia sahihi ya Mungu.
But if you know God through Jesus Christ, that means you have known the right way of God.
Na Roho Mtakatifu hutufundisha sisi kwa habari ya Mungu.
Now, Holy Spirit teaches us about God.
kwa habari ya njia za Mungu, kwa habari ya mwenendo wa Mungu, na wakati mwingine namna gani tutembee sawa sawa na Mungu anavyotaka, namna gani tuishi sawa sawa na Mungu anavyotaka tuishi, namna gani tukae
about the ways of God, about the behavior of God, and sometimes how do we walk around according to the will of God? How do we live in accordance with the will of God? How do we move around in accordance with the will of God?
sawa sawa na Mungu anavyotaka kukaa. Ndio maana kuna mahali anaweza kuyageuza maisha yako.
That's why at some point, God can turn around your life.
Kuna vitu ulikuwa unavifanya labda unaviona vya kawaida.
There are things you used to do in the past. Maybe you saw they were ordinary.
Roho akishahusika, akihusika, anaanza kukuonyesha hii nayo badilishe.
But when Holy Spirit is involved, when Holy Spirit is involved, it begins to show you this again have to change.
Na ukijidai utaki, anaondoa amani.
And if you don't like, it removes that peace of mind.
Anaondoa.
It removes it.
Sasa unaanza kushangaa, mbona kama sina amani, sijisikii raha tena.
You start surprised, what? It's like I don't have peace. I don't feel like.
Ni kwa nini?
Why?
Kwa sababu Roho Mtakatifu anafundisha.
Because Holy Spirit is teaching.
Ni eneo gani unafikiri unataka kumjua Mungu?
What area do you want to know God?
Ni eneo gani unafikiri unataka kutembea karibu na Mungu?
What area do you want to go close, to walk close to God?
Unataka Mungu akae na wewe na umjue zaidi.
And you want God to be with you and for you to know Him more.
It is where now we involve Holy Spirit.
Ndio hapo tunamuhusisha Roho Mtakatifu.
Kwa sababu hakuna namna utakuwa na Mungu
Because there is no way you can be close to God outside the fellowship of Holy Spirit.
nje ya ushirika na Roho Mtakatifu. Yesu akawaambia wale mitume, mtakamatwa, mtapelekwa kwenye vikao tofauti tofauti.
Jesus told the disciples, you will be arrested, you will be brought before the council, you will be brought before the council.
Anawaambia msiwaze
He's telling them, don't think
mtasema nini, mtaongea nini, maana saa ile Roho atashuka naye atawafundisha, atawaonyesha nini mseme.
what you will say, what you tell them. Because at that moment, Holy Spirit will come down and will teach you. It will show you what to say.
So mitume wanakamatwa namna hii, hawaanzi kutafuta mabooklet.
So disciples are arrested like this. They don't start looking for references.
Ziko wapi jamani, tukajitetee, tukajitetee.
Oh, where do we have references? Where are the sources? No.
Wao wanasema tupelekeni.
They just take us there.
Roho yuko ndani yao.
So Holy Spirit is inside of them.
Wana uhakika ya kwamba wana cha kusema.
They are sure they have something to say.
Huko hapo una aibu aibu.
You are here and you are shy.
Tukikupa microphone hivi unasema sijui niongee nini.
When you give microphone, you say, I don't know what to talk about.
Ni alama hujamjua Roho Mtakatifu.
It's a sign you don't know Holy Spirit.
Hebu samahani, ongea chochote.
Excuse me, say something.
Unatetemeka mpaka miguu yote inakuwa na maji.
You start trembling. And all the legs now sweating.
Kama socks zote zinaloana.
If of the socks, they all become wet.
Unasema jamani sina cha kusema jamani.
You say, guys, I have nothing to say.
Yote ameshasemwa.
Everything has been spoken.
Ni tafsiri, hujajua maana ya Roho Mtakatifu.
Now, it means you don't know Holy Spirit.
Roho Mtakatifu atawafundisha yote.
Holy Spirit will teach you all.
Nasema yote.
I'm saying all.
Nasema yote.
I am saying all.
Nasema yote.
I'm saying all.
Anaweza kufundisha hata kuweka akiba.
He can teach even how to keep savings.
Umenisikia? Anaweza kufundisha hata kuweka akiba.
He can teach you how to keep savings.
Anaweza kufundisha hata kukaa na mume wako.
He can teach you how to live with your husband.
Kwanza atakufunulia alivyo.
He will reveal to you how he is after all.
Strength zake. Sasa kuna mtu unakaa una mume wako au una mke wako, hujui hata madhaifu yake.
Some of you have your husband. You don't know even their weaknesses.
Mhusishe Roho Mtakatifu.
Involve Holy Spirit. He will show you who is this one.
Atakuonyesha huyu jamaa ni nani, anapenda nini.
What does he like?
Sio akili zako.
Not your mind.
Maandiko yanasema msiwaze mtasema nini.
The Bible says, don't think what you'll say.
Ukija hapa hata mbele za watu nikaanza kupangilia hoja,
Even you come before the people, I start now to price the time.
tawapeleka hivi, taenda hivi.
No, I do like this. I do like that.
Huo ni ujanja na ni akili za kibinadamu zisizo na matokeo.
I'll mend that. That is human mind. That has got no results.
Mtume Paulo akasema injili yetu sisi haikuwa kwa maneno ya watu yenye ushawishi wa watu, lakini anasema katika udhibitifu mwingi
Apostle Paul said, our gospel was not only by words of men, with the persuasion of men, but with a lot of manifestation and the confirmation of the power of God and the power of Holy Spirit.
na nguvu za Mungu, katika uweza wa Roho Mtakatifu. Hii inatusaidia hata tunapoandaa masomo haya.
This helps us even when we are preparing the topics.
Tunaachia fahamu zetu
We release our understanding.
wazi.
Open.
Kuna vingine hata mimi wanahubiri hapa,
Some things that I preach here,
niye mmepokea, nikitoka na mimi nakaa naanza kuviandika, kwa sababu wakati naongea ndipo Roho Mtakatifu na yeye alichukua nafasi akaanza kusema.
you have received. When I go back, I sit down and I start now to digest. Because the moment I speak, Holy Spirit himself took the time and he started to speak.
Roho Mtakatifu hufundisha.
Holy Spirit teaches.
Ukitaka kumjua Mungu,
If you want to know God, Holy Spirit teaches people about God because he knows even the mysteries, mysteries of God, mysteries of God, mysteries.
Roho Mtakatifu huwafundisha watu juu ya Mungu, maana anajua hata mafumbo ya Mungu, mafumbo ya Mungu, mafumbo. Yaani wewe jiulize, Mungu anakufumbia,
Ask yourself, God is closing it to you.
amekufumbia,
God has it tied it, you cannot know what it is.
alafu Roho akiwa ndani yako
And if Spirit is with you, is revealing to you, is teaching you.
anakufunulia, anakufundisha. Mungu anataka utembee namna gani?
God wants you to walk how?
Mungu anataka uishi namna gani?
How does God want you to live?
Juu ya huduma yako uiendeshe namna gani?
About your ministry. How do you go about your ministry?
Juu ya maono yako uende namna gani?
About your vision, how do you go about?
Namna gani uende na maisha yako?
How do you go about your life?
Roho Mtakatifu hufundisha watu.
Holy Spirit teaches people.
Msiwaze.
Don't think.
Mimi wanapenda sana ili andiko sasa, msifikiri.
I like the scripture. Don't think.
Unajua ndo maana watu walionekana kama wajinga wajinga.
You know, that's why those people are seen like they are fools.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Achana na huo wokovu wa kidigitali.
Forget about this, digital salvation.
Wokovu wa nini?
Digital.
Tuna wokovu wa kidigitali na Roho Mtakatifu wa kidigitali.
We have digital salvation, digital Holy Spirit.
Yaani Roho Mtakatifu asiwakemea watu.
The Holy Spirit who does not rebuke people.
Roho Mtakatifu asiwakemea watu.
Holy Spirit who does not rebuke people.
Yaani jinsi wananena kwa lugha ndivyo wanakuwa wazinzi.
The way they speak in tongues.
Jinsi wananena kwa lugha ndivyo wanavyozidi kuwa waizi.
The more they speak in tongues, the more they become thieves.
Na Roho ametawala.
And Holy Spirit has prevailed.
Anasema usifikiri fikiri.
He said, don't think, think.
Injili za sasa.
The Gospels of today.
Na kwa nini? Ndo maana hazina matokeo.
And that's why they have no results.
Ni kwa sababu zimechanganya hekima za kibinadamu.
Because these gospels are mixed up with the wisdom of men.
Yaani kuna watu hawezi kusimama hapa seriously akasema Yesu anaweza yote.
People will never stand here seriously and say, Jesus can do all.
Sasa hivi utasikia kuna mtu anakuambia kuna mengine jishughulishe mwenyewe.
People tell you now, the other things, do them yourselves.
Wameshtuka hawa watu. Umenisikia?
Hear this.
Even preachers, they cannot stand and say everything is possible
Hata wahubiri hawezi kusimama wakasimama na kusema kwamba kila kitu kinawezekana kupitia Yesu Kristo.
through Jesus Christ. Watu wanajengewa misingi ya akili za kibinadamu na wanaanza kufanyeje? Kufata.
People build the foundations of the mind of people and other people observe that.
Wanachokuja kutokea ni kwamba hawaoni matokeo
What is happening is there is no results because that is not from God.
kwa sababu si ya Mungu. Mungu asimamie hekima za watu.
God does not stand by the wisdom of man.
Mungu anasimamia neno lake.
God is stand by his word.
Kama ilivyo Mungu asimamii kilichoandikwa.
As he is, God does not stand by what is written.
Anasimamia kilichoandikwa, kilichovuviwa kwa wakati huo.
God stands what is written and what is inspired at that particular moment.
Biblia ni pana sana hiyo.
The Bible is so wide.
Ina maandiko ya kila namna.
It has the scriptures of every kind.
Unaweza ukaamua kung'ang'ana na andiko lako
You can decide to keep only one scripture.
mwaka mzima.
1 year, you just one scripture.
Sikiliza, issue sio kung'ang'ana na hilo andiko.
Listen, the issue is not about what is written.
Muombe Roho Mtakatifu.
Ask your spirit.
Wewe unang'ang'ana, utaona matokeo.
You continue. You can't have results.
Kwa sababu gani? Kwa sababu unang'ang'ania andiko.
Why? Because you keep ask Holy Spirit.
Muombe Roho Mtakatifu. Na ndio maana kuna andiko leo unaweza ukalisoma la kawaida kabisa, wala lisikusukume, lakini kesho ukilisoma hilo andiko unasikia hadi mifupa inatetemeka.
This you can read the scripture today, which is very ordinary. And you should not, can't push you. But tomorrow when you read the same scripture, you feel even your bones, you are trembling.
Ghafla hadi karaha kanakuja moyoni.
Suddenly, you feel something in your heart.
Ghafla kuna hali inakushika.
Suddenly, a situation is catching you.
Kwa nini? Kwa sababu kwa wakati huo hilo andiko limevuviwa.
Because at that moment, that scripture has been inspired.
Unanisikia? Kwa wakati huo limefanyeje?
Do you hear this? At that time, that scripture is inspired.
Usije ukafikiri. Sikiliza, hiyo Biblia unaijua, shetani anaijua na anaisimamia hata yeye.
Listen, that the Bible knows, even Satan knows it and stand by it.
Na hicho kitu watu wengi wanajua.
And many people don't know this.
Nimewahi kufundisha mahali nikasema, nani anatumia Biblia?
I once taught in a place. I said, who uses the Bible?
Nikasema Wakristo wanatumia Biblia, Waislamu wanatumia Biblia, shetani mwenyewe anatumia Biblia, na Mungu mwenyewe anatumia Biblia.
And I said, Christians use the Bible. Muslims use the Bible. Satan himself used the Bible. Even God himself used the Bible.
Kamuulize Yesu alipokutana na shetani alimwambia,
Ask Jesus when he encountered Satan, what happened?
jirushe. Tena akakoti na andiko, kwa maana imeandikwa.
Throw yourself. He quoted even in scripture. Throw yourself because it is written.
Sasa kama unasimamia tu imeandikwa, una hakika shetani atakupa prayer point.
So if you stand by what is written, Satan will give you Sehemu ya maombi.
Hawajanisikia. Kama unasimamia tu kwa sababu imeandikwa,
If you stand just because it's written,
utasimamia hata mapenzi ya shetani.
you will even stand by the will of Satan.
Kwa sababu Yesu angeweza kugeuza jiwe kuwa mkate kwa sababu imeandikwa.
Because Jesus could turn the stone to bread. Because it is written.
Kitakachokusaidia ni nini?
What will help you is Holy Spirit,
Roho Mtakatifu anayeweza kukufundisha,
who can teach you,
akufundishe juu ya Mungu.
to teach you about God.
Mtu mwenye Roho Mtakatifu aisee hawezi kusumbua.
A person with the Holy Spirit cannot disturb people.
Yaani ukiwa na mshirika na Roho Mtakatifu asumbui.
When you have a member of the Holy Spirit, they cannot disturb you.
Haiwezekani.
No way.
Yaani we akusumbui.
He cannot disturb you.
Yaani kwa sababu kabla hujamuonya kashaonywa.
Because before you warn, he's already warned by Holy Spirit.
Sema amina kama unaelewa.
Say amen.
Kabla hujamuelekeza kashaelekezwa na Roho Mtakatifu.
Before you instruct him, he's instructed by Holy Spirit.
Kwa hiyo ukitokea namna hii ni confirmation tu.
So when you appear like this, ni kuthibitisha tu.
Sasa ukiona unaonywa unaanza kusema kwani wamenionaje?
So when you see they warn you, you say, oh, what have they taken me for?
Wamenichukulieje?
Why do they take me for?
Tafsiri ni wazi kwamba kuna shida mahali.
It is open. There is a problem somewhere.
Kulea watu wenye Roho Mtakatifu
You know, keeping people with the Holy Spirit.
ni rahisi.
Very simple.
Mimi
I'm telling you.
nakwambia rahisi sana.
I'm telling you. Very simple.
Rahisi mno.
Very simple.
Na ndio maana wazee wa zamani na yale makanisa ya zamani, watu ambao walimtafuta kweli Roho Mtakatifu,
And that's why the people of old and those churches of old, people who really sought the Holy Spirit
makanisani kwao kulikuwa hamna vurugu.
in their churches, there was no commotion.
Yaani hakuna vurugu.
No commotion at all.
Zinatoka wapi?
No conflict. Where from?
Yaani kila mtu ana Roho Mtakatifu na amejazwa Roho Mtakatifu.
Everyone has the Holy Spirit. And they are filled with the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu anayesema madhabahuni ndio Roho aliye naye.
Holy Spirit who speaks in the altar is the same they have in their hearts.
Roho Mtakatifu anayeongea madhabahuni ndio huyo huyo anaye na yeye.
This Holy Spirit that speaks in the altar is the one they have. Simple.
Yaani hata ukioa mke ana Roho Mtakatifu
Even when you marry a wife with the Holy Spirit, very simple.
ni rahisi mno. Ukiwaza tu utakula nini, yeye Roho kashamshtua.
When you think what to eat, she knows.
Kashamshtua. Connect yourself.
Jiunganishe.
Roho Mtakatifu hufundisha watu juu ya Mungu.
Holy Spirit teaches man about God.
Juu ya Mungu.
About God.
Aisee, anaweza kufundisha huduma.
He can teach you ministry.
Kila mtu akikuangalia namna hii akasema huyu mtu ana Mungu.
When everyone look at you, they say, this one has God.
Saa zingine wakajiuliza, hivi umejua wapi?
Sometimes they ask you, how do you know this?
Umeenda wapi wewe?
Where did you go to learn these things?
Kumbe ni Roho Mtakatifu amekuingiza shule.
Not knowing his Holy Spirit who has taken you to a school.
Anaweza kukufundisha juu ya maombi.
He can teach you about the prayers.
Ai, huko ndo usiseme.
That one, don't talk about it.
Bisema na Roho naye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
And the Holy Spirit pray for us with the agony that is incomprehensible.
Hakuna prayer machine kama Roho Mtakatifu.
There is no prayer machine like Holy Spirit.
You may be a prayer warrior, but Holy Spirit is a warrior of prayers.
Unaweza ukawa mwombaji mzuri, lakini Roho Mtakatifu ni mwombaji wa shujaa.
Yani waombaji wanaojifikiri wao they are typical prayer warriors.
Those who think kwamba wao ni waombaji mashujaa, ni mwombaji wa shujaa, bado yet not yet.
Yani bado ndani ya Roho Mtakatifu.
Inside the Holy Spirit,
Oh my God. Anafundisha yote.
it teaches people all.
Anafundisha yote.
It teaches people. It teaches all.
Anaweza fundisha juu ya huduma.
It can teach about the ministry.
Tell you.
Nakwambia,
Akakufundisha namna ya kuimba, namna ya kuhubiri.
will teach you how to sing, how to preach.
Aliposhuka mara ya kwanza akamtandika Petro, akashusha injili, watu zaidi ya 3,000 wakaokoka, wanaume.
When he came down the first time and he got into Peter, and Peter preached the gospel, more than 3,000 men were born again.
Huko ni kihuduma.
That is in the ministry.
Anafundisha,
It teaches.
anaweza kufundisha maisha,
It can teach you about life,
maisha, namna ya kuyaishi ya maisha.
how to live, how to live.
Na ndio maana maandiko yanasema wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu.
The Bible says those who are led by the Spirit are the children of God.
Takuonyesha cha kwanza namna gani Roho Mtakatifu anatuvuta na karibu na Mungu.
I'll show the first. Our Holy Spirit bring us close to God.
Anatutunziaje ushirika na Mungu?
How does He maintain our intimacy with God?
Ni kwa njia ya mafundisho, namna anatufundisha.
It's through teaching. How it teaches us.
Wakati mwingine anaweza kuanza kusema na wewe kupitia maandiko, kupitia mahubiri.
Sometimes it can begin to speak to you through the scriptures, through the preachings.
Wakati mwingine sauti kabisa, umekaa unasikia, unaelekezwa, unaambiwa hichi sio sawa, hichi fanya namna hii.
Sometimes the voice is coming. You are sitting, you are hearing the voice. You are hearing the voice is instructing you. You are told this is not okay. This, do like this.
Unaisikia
You Hear the voice of Holy Spirit.
Roho Mtakatifu hufundisha.
Holy Spirit teaches.
Ndio maandiko yanasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, naam jicho langu likikutazama.
And the Bible says, I'll teach you and instruct you the way that you shall follow. And I'll teach you, looking you by my eye.
Sasa usingoje Mungu ashuke aje akufundishe.
So don't wait until God comes down to teach you.
Ameshaachia Roho Mtakatifu ambaye atakufundisha njia za Mungu kwa usahihi.
He has released the Holy Spirit who can teach you the ways of God in a correct way. He will instruct you what God you want you to do about your life.
Atakuelekeza nini Mungu anataka ufanye juu ya maisha yako. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni alama ya ukaribu na Mungu.
My friends, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit is a mark of intimacy with God.
Ni alama ya ukaribu na Mungu.
Is a mark of intimacy.
God is knowledge.
Mungu ni maarifa.
If you have knowledge, it is automatically you have God.
Kama una maarifa, moja kwa moja una Mungu.
So jinsi ambavyo unajua, nisikilize, hapo ulipo, yani ukubwa wa Mungu
You know, where you are, you know, the greatness of God in your life is proportional to the amount of knowledge you have about that God.
kwenye maisha yako ni ukubwa wa maarifa ulionayo juu ya huyo Mungu. Yani hawezi kufanya zaidi ya uwezo wa kimaarifa unavyomjua.
God cannot do beyond your knowledge that you know God.
Nimesema kuna watu, kuna vitu mnaviomba hapa
I've said, some people are asking for certain things
na wala hamjui kama mna maarifa ya kutosha juu ya hicho kitu.
and you don't know if you have enough knowledge about what to ask.
Saa vitatokea utakimbia.
The moment they come to pass, you run away.
I point someone
Nilipoint mtu mmoja.
na nikamwambia wewe, kuna 1 2 3 vitu vikubwa vitakutokea.
I told that person, there is 1, 2, 3, 4. Mighty works are going to happen to you.
Kweli yule mtu, kwa sababu neno la unabii likiachiwa, watu wengi hawajui.
Truly, because that word of prophecy was released, many people don't know.
Unabii unapoachiwa unaweza kuja kwa condition mbili.
Prophecy, when prophecy is released, it can come with two conditions.
Prophecy can be created or prophecy can be revealed.
Unabii unaweza ukatengenezwa, au unabii unaweza ukafunuliwa.
Umenisikia?
Unanisikia?
A prophecy can be created or can it be revealed?
Au unabii unaweza ukatengenezwa, au unabii unaweza ukafunuliwa.
Kwa mfano hata wewe hapo unaweza kujitengenezea unabii.
Even here now you can create your own prophecy.
How?
Jinsi gani?
The moment you start to declare about your life, that means you are creating a prophecy.
Utakapoanza kujitangazia mwenyewe kwamba wewe unatengeneza unabii wako, ukisema in the name of Jesus, I shall not die poor.
Ukisema kwa jina la Yesu, mimi sitakufa maskini, usije ukashangaa ukiwa tajiri, kwa sababu ulijitabiria kwa kusema.
Don't surprise you will become rich, because you spoke to yourself by saying amen.
Haleluya. So kuna wakati Nabii Eliya alimuuliza mama mmoja,
So there are times Prophet Elijah asked one woman, what should we pray for this woman?
huyu mama tumuombee nini? Sio kwa sababu nimemsikia Mungu anasema amenilisha kila nikipita hapa, huyu mama ananikimbilia, wewe usiende, pitia nyumbani kwangu, ule kwanza, unywe kwanza.
Not because I've heard from God. He said, every time I go through, this woman come to me to save me. Don't go. Come to my lodge in my place. Lodge my place, eat and drink.
Sasa kweli
True.
Ikapita miaka, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, baadaye
It came, it passed by some time. First year, second year. Later,
akamwambia hadi na mume wake, huyu nabii anapita hapa kila siku, kwani tusimjengee kanyumba awe anaingia anakula chakula?
she even shared the husband, say, this prophet is always passing here. Why don't you have a small room for him to eat and drink?
Akasema sawa mke wangu.
Okay, my wife, let's have that.
Wakamjengea yule nabii wa Mungu.
So they prepared a room for the prophet of God.
Siku moja amepita hapo, sio kwa sababu amemsikia Mungu, akapita pale akaangalia, hivi hichi chumba chote ni cha kwangu mimi, na hichi chakula ameniandalia, hanijui, hanifahamu, hajui nilipotoka, halafu ameniandalia mimi.
One day the prophet came there. Not because he heard from God. He just passed by and looked. He said, this room is only for me. And all this food prepared for me. He does not know me. She does not know me. She don't know where I'm coming from. And she prepares for me.
Akasema muiteni huyo mama, na kabla hujamleta hapa kamuulize anataka tumuombee, kile tutakachotaka awe tutakisema na atakupa.
He said, call that woman. And before you bring that woman, ask her what she needs. That which you want her to be, we shall speak.
Akaenda kwa mtu wa Mungu sasa.
So he went to the man of God.
Yule mama anaambiwa, unaambiwa omba chochote unachotaka halafu takupa.
That woman was asked, you are told, ask anything you want, and they'll give to you.
Akasema nini?
She said, what is it?
Akasema mimi sina mtoto.
I don't have a child.
Mtu wa Mungu sio kwamba alisikia Mungu anasema.
The man of God never heard from God.
He says simple.
Akasema tu kirahisi, this time next year you shall have a child.
Mwakani majira kama haya utakuwa na uzao. What does it mean? We have power to create prophecy.
Inamaanisha nini? Tuna uwezo wa kutengeneza unabii,
Just to speak it.
kutamka.
Haujasoma andiko.
The Bible saying, and you shall be fed with the words of your own mouth.
Yanasema nanyi mtashibishwa maneno ya vinywa vyenu. Mama mmoja wakati tunajenga kanisa pale
One woman, as we were building the church, came.
akaja, tunakaribia kuzindua,
We are almost to inaugurate it.
hatuna decorations, kila kitu kiko rafu.
And tulikuwa hatuna mapambo. Everything was not okay.
Mungu akasema naye, akaleta sadaka.
And God spoke to that woman, and she brought offering
ambayo ilikuwa inakamilisha vitu vyote vya kanisa, vyote mpaka uzinduzi na kila kitu.
that was doing everything, including the inauguration.
Nikamwangalia, nikamwambia unataka nini?
I looked at that woman. I said, what do you want?
Akaniambia niombee tu.
He said, yes, pray for me.
Nikamwambia angalia ule mlango, si mweupe?
I said, look at that gate. It's white.
Wakati hatujaweka hata milango, hamna magridi.
That time there is no green, no what.
Nikamwambia kapita kwenye ule mlango.
I said, go through that gate.
Kama ambavyo unapita kwenye huo mlango, ndivyo ambavyo maisha yako tangu
Just as you pass through, that's the way your life from today are opened.
yamefunguka. Yule mama akaenda akapita kwenye mlango, akaanguka.
That woman went and passed through the gate. She fell down.
Alipoinuka kesho yake akawa promoted.
When she woke up the next day, she was promoted.
Alikuwa na nguvu na uwezo kuliko mwanzo.
She had the power and the ability than before.
What I mean?
Namaanisha nini hapa?
Namaanisha ya kwamba ukikutana watu wenye Roho Mtakatifu wanaweza kukufanya kiumbe chochote.
What I mean is, when you meet people with the Holy Spirit, they can make you any creature.
Mimi sijui kama kuna mtu ananielewa hapa.
Do you understand this?
Yule Elima alipokutana na mtu mwenye Roho Mtakatifu alimwambia, tazama, utakuwa kipofu tangu leo.
That Elymas the witch, it taught him, look, you'll be blind from today.
Na saa ile ile akawa kipofu.
That very moment he became blind.
Kama upako huu wa Roho Mtakatifu unaweza kugeuza mtu kipofu na kiwi kikamwangukia, the same anointing inaweza kubadilisha maisha ya mtu.
If that anointing of Holy Spirit can change a person become blind and become blind, nguvu hiyo hiyo can change life of somebody.
Yes, have a seat. Na ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu.
That's why we need the Holy Spirit.
Tuseme vitu.
Tutamke, we should speak things.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuangalie miti, kwa sababu haina matunda, tutaiambia utakauka, na itakauka.
We still look at the trees because they have no fruits. They shall, you shall go dry, and they'll dry the roots.
Kwani kwa sababu kinywa cha Bwana kimesema.
Why? Because the oracle of God has spoken.
Mtu mmoja aseme amina kama radi.
One man said, yeah.
How is it? Petro akashangaa, anaona mtu umekauka.
Peter was surprised when the fig tree was dried.
Roho Mtakatifu hutufundisha huduma, hutufundisha kazi, hutufundisha kila kitu.
Holy Spirit teaches us ministry, teaches us work, teaches us everything.
Anatufundisha.
It teaches us.
Prophecy can be created.
Unabii. Unabii unaweza ukatengenezwa.
Prophecy can be revealed.
Unabii unaweza ukafunuliwa.
If you want to create your prophecy,
Kama ukitaka kutengeneza unabii wako, hold up your stomach and speak.
shika tumbo, sema watoto nitakao wazaa
The children I'm going to have, all of them are prophets.
ni mitume wote, hakuna kibaka hata mmoja.
All of them are apostles. No one be a thief.
Na ukiwazaa wewe wafuatilie, wakianza tabia za kijinga unasema niliwatabiria kabla hata mjawa mbegu kwamba ninyi ni mitume, full stop.
And when you bring them, just follow them. When they start some other behavior, you say, no, I prophesied before you were created that you are apostles.
Na shetani usikie hivyo.
Full stop. And Satan hear this.
Prophecy
Unabii unaweza ukatengenezwa na unaweza ukafunuliwa.
can be created or can be revealed. Unaomba nini?
What are you praying for?
Unasema nini?
What do you speak about?
Roho Mtakatifu akikaa juu ya mtu anamfundisha juu ya maisha yake.
Holy Spirit. When Holy Spirit is upon somebody, it teaches about his life.
Anaweza kuongoza namna ya kutamka, namna ya kuumba.
It can even lead how to speak, how to create.
Unaumba nini juu ya kazi yako, juu ya watoto wako, juu ya utumishi wako, juu ya maono yako?
What do you create about your work, about your children, about your ministry, about your visions? What you create?
Unaumba nini? Yule mama akaambiwa, mwakani majira kama utakuwa na uzao.
That woman was told, this year, next year, you shall have a child. She said, listen, tell that prophet, I've just trusted him the way he is.
Akasema, sikiliza, mwambie huyo nabii mimi nimemwamini alivyo. Nisikilize kama ni mchungaji huko, washirika wako haijalishi umewaombeeje, hata wanaoniangalia haijalishi Mungu amewatendea nini, lakini kitakachowasababisha waendelee kuamini ni namna Mungu anakutumia juu yao tena.
Listen, your members, regardless how they prayed for, regardless what God had done to them, but what will cause them to continue to believe is the way God is using you upon their lives.
Weka hapa, angalia eti hey, alikuja kweli, alikuwa na tatizo la sikio,
You are here and say, oh, truly, he came here with a problem of the ear, and I prayed for that.
nilimuombea akapona. Wewe jua ana tatizo la sikio tu,
Know that that's not the only problem.
ana matatizo mengine pia.
They have also other problems.
So kama alivyopona sikio
So as the ear was healed, in the same way, he wants other things to be healed.
ndivyo ambavyo anataka na hayo mengine yapone. Akamwambia yule nabii, mwambieni huyo nabii, mimi nimemwamini jinsi alivyo, asiongeze maneno ya uongo, lakini ya kujua kilitamka kinywa kilichovuviwa na Roho Mtakatifu,
He said that to a prophet. Tell that prophet, I have trusted him the way he is. Don't lie, don't add lie to me. But she did not know that the mouth that was inspired by Holy Spirit have said so.
kilichovuviwa na Roho Mtakatifu.
The mouth that was inspired by Holy Spirit.
Namna gani Roho Mtakatifu anatuvuta karibu?
How Holy Spirit brings us, draw us close.
Holy Spirit, the mark of the intimacy with God.
Holy Spirit, Roho Mtakatifu, alama ya ukaribu na Mungu.
Sema amina.
Amen.
Sema Mungu nisaidie katika jina la Yesu.
Mungu nisaidie katika jina la Yesu.
Nahitaji Roho wako anifundishe juu yako na juu yangu mwenyewe katika jina la Yesu.
I need your spirit to teach me about you and about myself in the name of Jesus.
Mruhusu Roho Mtakatifu akufundishe.
Allow Holy Spirit to teach you.
Ni heri ukose uhakika wa watu.
Stumble. Better to miss the certainty of people.
Ni heri ukose uhakika wa watu katika maisha yako, lakini usikose uhakika wa Roho Mtakatifu, uhakika wa Mungu kwa upande wako.
It's better to miss the assurance of men in your life. They should not miss the assurance of Holy Spirit. The assurance of God to be on your side.
Nisikilize, itakusaidia.
Listen.
Daudi alifika hapa akasema, uzinzi nimefanya, uovu wote mbaya nimekutenda.
David came to that point and he said, adultery, yes, I've done. All wickedness I've committed.
Kwenye toba akaanza, wala Roho wako Mtakatifu
In his repentance he said, God, do not take away your Holy Spirit from me.
usiniondoe. Ni Mkristo dhaifu sana
Is a very weak Christian if you lack Holy Spirit.
kama una Roho Mtakatifu. You are a weak Christian
Wewe ni Mkristo mdhaifu kama hauna Roho Mtakatifu.
if you don't have Holy Spirit. Daudi anasema wala Roho yako Mtakatifu usiniondoe.
David said, and your Holy Spirit not take him away from me.
Yaani kufilisika kwako sio maduka kufunga,
You know, getting bankruptcy. You are going bankruptcy is not a shop to be closed.
hata sio kanisa washirika kuondoka.
Not even members to leave the church.
Yaani mtumishi washirika wanaweza kuondoka wote,
You know, the minister, all members can go out.
waacha waende.
Let them go.
Kama Roho Mtakatifu yuko na wewe, hey, uko kwenye chati nyingine ambayo sio ya kawaida.
If Holy Spirit is still with you, you are in a different church, not usual one.
Nisikilize, atakusaidia. Roho Mtakatifu ni mtaji,
Holy Spirit is the capital because he teaches people.
kwa sababu wafundisha watu. Mimi nasema hapa kila wakati, Pastor, utajua umefilisika
I'm saying this every now and again. You'll know, Pastor, that you are bankrupt if you don't have Holy Spirit.
kama huna Roho Mtakatifu. Yaani hilo ni filisiko.
That is bankruptcy.
Hata kama unarukaruka,
That's a bankruptcy even if you go up and down.
hilo ni filisiko.
That's bankruptcy.
Ruhusu Roho Mtakatifu akufundishe.
Allow Holy Spirit to teach you.
Saa zingine mwambie Mungu, mimi sijui biashara, lakini Roho Mtakatifu wewe unaweza kunionyesha hata nini.
Sometimes tell God, I don't know business, but Holy Spirit, you are able to show me what to do.
Huko barabarani kuna vurugu za kila aina, lakini Roho Mtakatifu, hebu nifundishe nifanye nini.
In the streets, there are a lot of commotions, but Holy Spirit, hey, teach me. What do I do?
Roho Mtakatifu, hebu nielekeze, nianzie wapi, niishie wapi.
Holy Spirit, instruct me. Where do I start? Where do I end?
Roho Mtakatifu anakusikiliza, sema aha, huyu amenitaka, sasa nitamfundisha.
Holy Spirit will hear you and say, okay, this one wants me. Now I'll teach him.
Na katika njia hiyo hakuna kujikwaa.
And in that way, no stumbling.